My dear, punguza kuhukumu watu, ikiwezekana acha kabisa, kwa sababu hujui background za maisha ya watu, hujui historical background za huyo unayemhukumu, kwa sababu tumezoea kuona upande mmoja wa yeye tu akiwa anafanya mambo yake machafu. Tumezoea kumwona yeye tu asipoonyesha mabaya au mazuri ya familia yake. Ndio maana tunarusha mawe, ndio maana tunahukumu, wengine mnalaani mpaka uzao wake na vizazi vyake. Kuna watu wenyewe wanapitia magumu. Kuna watu wamepitia misoto utotoni, manyanyaso ya kingono, manyanyaso ya kiroho na kimwili. Ni vile kwa sababu hamwajui. Imefika point hayo wanaoyafanya sio kwamba wanayapenda, ni kwa sababu wame give up, ni kwa sababu hawaoni wapi mbele, ni kwa sababu kiza kimetanda mbele yao. Wanahitaji mtu mmoja mwenye upendo awaonye kwa upendo ili awarudishe kwa huyo Mungu. Kwa tupunguze kuhukumu. Fuatilia. Umemwona mtu anafanya vitu vikweli, hatusupport kama jamii tunavikataa, lakini fuatilia, jua chanzo cha haya anayoyafanya ni nini. Jenga ukaribu, mpende. Mungu sisi ametupenda na dhambi zetu, akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili yetu. Wewe unashindwaje kumpenda jirani yako? Hata kama ana maovu anafanya ni chukizo, mpende, msogeze karibu, jua changamoto zake, msaidie kwa upendo aweze kutoka. Kwa kuwatukana, kwa kuwalaani, kwa kuwahukumu, ndo tumefanya shetani awameze vizuri, kwa sababu anachokifanya shetani ni kupandikiza maumivu na majuto kwenye maisha ya wanadamu, ili ukose tumaini, ukose mwelekeo. Lakini watu wenye my dears, punguzeni kuhukumu watu, punguzeni. Ni kweli anatenda mabaya, ni kweli anachukiza, yani anatuchefua jamii, anachafua mitandao ya kijamii, anachafua image maybe ya watoto wa kiume, anachafua image ya watoto wa kike, anachafua taifa kwa ujumla. Muombee, punguza hukumu. Mimi am sure kwamba kuna watu wako hivyo walivyo kwa sababu ya historical background za familia zao huko. Kuna watu wako hivyo walivyo kwa sababu ya manyanyaso walioyapitia huko nyuma, unyanyasaji na kila adha ambazo zilimfanya yeye akajiona hafai, akakataliwa kwenye jamii yake, akakataliwa na watu wake wa karibu ambao yeye aliamini wangemkumbatia na kuificha ile aibu. Akaamua kutafuta amani yake kwa kuishi maisha anayoishi. Tupunguze kuhukumu watu, ni kwa sababu hawatuonyeshi upande wa pili wa maisha yao ambao wameyapitia huko walikopita. Lakini I'm sure kuna mtu akikufungulia historia yake, akikupa background alikotoka, utalia, utahuzunika, utasema Mungu nisamehe, nilikuwa nikimjudge huyu mtu wrong, kumbe nahitaji nimuombee, nahitaji nimshauri, nahitaji nimsaidie atoke katika hii hali. Kuna watu wako kwenye hivyo vitu wanavyofanya, sio kwamba wanaenjoy, no. Kuna watu wakiingia chumbani wanalia. Kwa nini anafanya hicho anachokifanya? Kama ni uzinzi, kama ni ushoga, kama ni nini, wanalia, hawaenjoy. Lakini ni kwa sababu sisi wanadamu tayari tunawazomea, tayari tunawalaani, tayari tunawapa hukumu na maneno ya kuwachoma mioyo, kitu ambacho tunakosea. Unapompa mtu laana na maneno ya kumchoma moyo, humjengi, unambomoa. Unless otherwise, mtu pekee ambaye hutakiwi kumwonea huruma ni yule ambaye umemuonya, umemuasa na ameelewa na amekusikia. Na msionye watu kwa maonyesho. Mfuate mtu, kama ni kwenye inbox, mfuate, mwambie umemwonya mara kadhaa, umemsihi kuhusiana na habari za Mungu, amezisikia, mwache. Kwa sababu heri yule asiyesikia kabisa neno la Kristo kupita anayesikia akalipuuza. Lakini kuna watu wengine hawana mahali pa kwenda kusemea yale wanayoyapitia. Kuna kijana utamwona anampiga mke wake, unasema huyu baba anamtreat mke wake vibaya, sio anafanya nini, kumbe ni familia. Amekuwa akishuhudia vile kwa baba yake na mama yake, na kwake anachukua ni kitu cha kawaida. Kwa sometimes punguza kuhukumu, jaribu kufuatilia mzizi au shina la jambo.
Then utafute majibu, kwa sababu wanadamu tumejivalisha uungu mtu, unakimbia kwenda kumhukumu mtu ambaye hujui amebeba machungu mangapi, badala ya kumsaidia atoke kwenye yale machungu ili umtengeneze kuwa baba bora, ili umtengeneze kuwa mama bora wa baadaye, unaanza kuhukumu. Kwa kuhukumu mnahisi yale maneno machungu, maneno ya laana mnaompa kwamba yatamjenga, kumbe mwenzenu ndiye anamfanya aone kwamba yuko lonely, yuko peke yake, hana kitu ambacho anaweza kikampa furaha zaidi aendelee kufanya hicho kitu anachokifanya. When you get time, when you get chance, pray for our nation. Pray kwa ajili ya hawa watu, waombee. Wengine wanajiuza, wanapenda, lakini washauri. Wengine wanajiuza sio kwamba wanapenda, ni kwa sababu ya maisha waliopitia nyuma mpaka sasa hivi hawaoni tumaini. Waombee, waelekeze, watoe. Yule ambaye atang'ang'ania kubaki kwenye hiyo njia mbovu,